Mahali ambapo ni pagumu kidogo. Hata juzi mmeona government agency yenyewe imesema kwamba uchumi wa Kenya umedorora. Hata wakikataa kwamba ripoti sio ya ukweli, sisi tunajua ni ukweli. Maana haya maisha magumu ni sisi tunayaishi na tunaelewa. Uchumi umerudi chini, elimu imeanguka, afya imeanguka, kilimo imeanguka, watoto wetu hawana ajira. Na ndiposa hafla kama hii tukija hapa, ndugu zangu, lazima tukumbushane ni kwa nini sisi tuko kwenye siasa. Tuko kwenye siasa kujitafutia sisi wenyewe, ama tuko kwenye siasa kutafutia watu wetu haki yao na maisha mazuri? Hii kaunti ya Narok, mimi nimekuwa county commissioner hapa, na baraka zangu nyingi katika utawala wa siasa nafikiri nilitoa hapa Narok, maana wazee waliniwekea mkono mimi nikitoka. Ni kaunti ambayo iko na pesa nyingi sana, iko na mali Mwenyezi Mungu ameibariki. Sisi tunataka tuweke uongozi ambao unajua kuharness mali kama hii kuhakikisha kwamba watu wetu wanaishi maisha ambayo ni mazuri. Sisi kwa upande wa upinzani, niko hapa kwa sababu nimealikwa na Mheshimiwa Kenta pia na Mheshimiwa Matiang'i wasema nije hapa. Sisi upande wa upinzani ningependa kuhakikishia jamii ya Jubilee na jamii ya Wamasai kwamba sisi ni kitu kimoja. We are united. Tunaunda timu moja ambayo inakuja kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. Hakuna kugawanyika sisi. Tutakuwa na timu moja ambayo itaface ile timu ya Ruto, na tuko na hakika kwamba sisi tutashinda. Mnakumbuka wakati nilikuwa hapa tulipambana na mambo ya Mau Forest, na kama Mheshimiwa Matiang'i atakuwa na wakati wa kueleza, atawaambia ile masaibu nilipitia nikikuwa hapa. Nilikuwa natukanwa kila siku, kila siku, kila siku, lakini kwa sababu ya nyinyi kutushika mkono, hiyo kazi tukafaulu. Kwa hivyo watu wetu endelee kuwa united, tukue united, kule mbele ni kuzuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni.
Entang'asa entasho kidogo miroro iltung'anak amu idorropi mintoki apuo, aomon intae mintoki apuo. Entaanyu miroro iltung'anak pemejo isika aing'ua, entashoito. Sasa ningetaka kumkaribisha ndugu wangu Honorable Munya.